Shame, take away the worries, kwamba ondoa hofu, ondoa mashaka, alafu change them kutoka kwenye huzuni, kutoka kwenye machungu, alafu geuza yawe maombi.
Amen.
Yaani umepitia magumu, unaenda gotini. Mungu, kuna hili. Hili ni gumu kwangu. Yaani mwambie sasa nikafanya mtihani. Unajua tu ukifanya mitihani usipofikisha coursework mwingine mtihani wa mwisho. Kama NECTA ni mwisho. Nikafanya siku, yaani sikuacha, sijapeleka marks hata moja. Kwa hiyo ni Mungu tu nikatimiza. Ila nipo kwenye mitihani, nasema mitihani imigumu, mwalimu amefundisha, sijaingia darasani, semester nzima nimeingia darasani siku tano, siku tano. Siku nipo kwenye mtihani nafanya, nikaambia Lord, Lord, you said I'm the first and not the last. Mimi ni kichwa na wala si mkia. Mungu, among the best students, I need to be there. Mungu ni mwaminifu guys. Mungu ni mwaminifu. Next time nitakuja nionyeshe matokeo yangu.
Amina.
Sina sabu, sina D, yani ni matokeo yangu ni mazuri kwa ufupi yanaridhisha. Kwa sababu tu ni nini? Niliamini kile ninachokifanya. Watu wanatoka kwenye mtihani wananiambia, "Hey madam, mtihani vipi?" Naambia hivi, God will make a way. You see? Yaani hebu amini, hata tu kujisifia kuhusu Mungu wangu. Kama watu ambavyo wanawasifia wamezao, mume wangu anaweza ninunulia gari. Mume wangu anaweza kulipia hii nyumba yote nikapanga, si kitu. Hebu anza kusifia, Mungu wangu anaweza kurahisisha mtihani mgumu nikafaulu. Okay. Hizo ndio tunaita kutabiri. Amen. Point ya tatu. Andika, anaweka kitu kipya ndani yako. Huyu Mungu, huyu Yesu akikuita, ataweka kitu kipya ndani yako. He will put a new thing inside you. Lazima ataweka kitu kipya ndani yako. Kitu nachotamani leo niwaeleze, nachotamani leo niwaambie, I need you to adapt this kwamba allow Jesus to call you. Yaani hebu mruhusu. Unajua kuna yule mtu mwingine sasa anasikia. Kama unapita, unasikia. Student come here. Lakini anavunga elewi. Student come here. Anaenda. Wao watu sasa hapa ni kwenye mwili na nyama, si ndio? Ukienda sasa rohoni. Unasikia kabisa. Yaani ukikaa unasikia kabisa Mungu anakuambia it's time for praying. Nenda kaombe. Hapana bwana, nenda tandika kutafuta vitambaa. Mimi nitakuomba, hamna bwana. Yaani kuna namna natamani mumruhusu Roho. Yaani ukisikia, ukihisi kwamba kuna muda unahisi tofauti, I need to pray, just pray. Kupray sio mpaka upige goti uanze kuomba, ufunge milango, madirisha. Nahisi nitembee. Inaitwa prayer walk. Natembea. Mtu akiniona bishana na mimi anaona tu natembea anaweza sema, she is mad. I'm not mad, I'm mad in Jesus' name. Unatembea lakini unajidai kwa huyu Yesu. Amen. Yaani mimi nikiwa natembea, kwanza nikijiangalia sema, hey, my Lord. Siku hizi kwanza nimeanzisha system. Nikiwa naomba, jana nilikuwa na machungu. Nikakutana na mtoto mmoja akaniambia, madam, are you okay? Nikamwambia, yes, I'm okay. No madam, I know you. Hauko sawa. Nikamwambia, no, relax, I'm good. Akasema hivi, may the Holy Spirit help you. Yaani nikajitia moyo, nikasikia kitu ndani kama vile kinaniambia you have to pray. Nikatoka. Jana nilitoka saa 9 kazini, nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani kwanza nikalala. Ninahitaji utulivu wa mwili, nikalala. Nimeamka saa 1 nikalala pale pale kitandani. Guys, niliomba, niliomba, nimeomba nikajikuta nimepata tabasamu. Kila kitu kikaisha moyoni. Nikaambia Lord, unaweza. Yaani nikaambia tu Mungu wangu unatosha. Hakuna jambo gumu. Hapo hapo nikaanza kujiambia, is there anything too hard for the Lord? No. Yaani najiambia kuna jijibu. You see? Kwa mimi nikiwa natembea kwanza nasema the way I'm beautiful. Na Mungu ananiona.
Waambie, waambie.
You have to appreciate yourself and unatakiwa ujiappreciate wewe na Mungu wako. Mimi nasema hivi, naweza nisimame kwenye mass, naweza nisimame pale. Hey, mtumishi. Vipi? Okay. Yaani, let me say this. Naweza niwe nimesimama hapa, okay? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana lakini? Naweza niwe nimesimama hapa, lakini huku nimezungukwa na maadui, nimezungukwa na maadui. Yaani the way I am, nitasimama tu hivi, nitawasikiliza. Kila mtu atasema yake. Hata Yesu alitupiwa maneno. Wewe ni nani usitupiwe maneno? Kwa sababu naamini Mungu ameniita. Maana Mungu angekuwa hajaniita asingeruhusu. Mungu kaniita. Mtumishi wa Mungu alijaribiwa Ayubu, alikuwa ni mtu ambaye yani hana kosa kwa Mungu. Uongo? Ndio, yani.
Haijajibiwa. Hivi unahisi kwa nini mtumishi shetani alipokuja duniani Mungu akumwambia umemuona mtumishi wa Mungu huko Lazaro anasumbuliwa na madonda? Hivi unahisi kwa nini Mungu akuuliza? Akamwambia hivi, akaanza kwanza kujitamba. Umemuona mtumishi wa Mungu, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Hebu mfanya Mungu awe anajivunia wewe.
Amen.
Yaani unatakiwa unasema hivi, siku moja Mungu kule mbinguni inabidi anasema hivi, hakika najivunia vijana wa Kasipeta Temeke Sekondari.
Amen.
Kwa sababu mnaishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ni vipi? Maisha ya utakatifu ni kufuata kila kitu, ni kufuata sheria zote za Roho Mtakatifu. Wewe sheria ya Mungu inakuelekeza, let's go this way, unasema no, hii tumebanana, ngoja nipite hii pana. Hii pana ndio inayokutafuta wewe. Hii pana ndio mbovu. Hii pana ndio kuna uzinzi, ndio kuna mambo yote. Sisi wote ni vijana, right? Sisi wote ni vijana, lakini yani tunachohitaji kwa akili zetu hatuwezi, for sure. Akili zetu hatuwezi. Tunachohitaji ni kumuita Roho Mtakatifu atuguse, atuite, atutengeneze. Mwambie tu Bwana, natamani unibadilishe, natamani
Jamani, natamani.
ni kila kitu. Maana yake utakuwa na imani thabiti. Imani thabiti ni nini? Ni bayana ya nini? Ya mambo yatarajiwa, sio?
Sionekana.
Yasiyoonekana. Yes. Okay. Sasa ukiamini kuhusu huyu Yesu. Yesu kwani ushamuona? Hujamuona, ila tu naamini kuna Yesu. Amini kuhusu kifo chake. Amini kuhusu msalaba. Amini kuhusu kaburi. Amini kuhusu matendo yake. Kama ukiamini kuhusu huyu Yesu, hakika utakuwa unaamini kila kitu. Unatamka kitu na kinakuwa. Usije ukakaa ukategemea hivi. Mpo watu 2000, wote mnataka kufanya mtihani wa familia. Utegemea mchungaji atawekea watu wote 2000 mkono. Sawa? Neno la Mungu linasema hivi, ulimi wako una nguvu, maneno ya ulimi wako yana nguvu, si ndio?
Ndio.
Kwamba unaweza ukatamka neno kwenye ulimi na likawa. Hivi unahisi kwa nini wazazi anamtamkia tu mtoto kama umemkera sana? Tutaona kama utafanikiwa. Atafanikiwa? Yaani atahangaika awezavyo. Wazee, funga mlango. Mbona? Atahangaika awezavyo, atahangaika kwa sababu tu mama katamka. Yaani shida sio mama. Mama ametamkia nini? Ametamkia nini? Ulimi. Yaani maneno ya ulimini ndio yana nini? Yana nguvu. Kwa hiyo unatakiwa kuamini. Ukishaamini, mimi namwamini Mungu, namwamini Yesu, naamini kwamba Yesu yupo. One day he will come back. Atakuja ndio. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu kwenye Biblia huwezi kuta neno limeandikwa humu alafu lisitimie. Eti neno liwe limeandikwa alafu mpaka mwisho lisitimie. Hicho kitu hakipo, maana yake Biblia itakuwa inadanganya. Sasa kwa sababu Mungu ni neno, si ndio? Na hili ndio neno. Na mimi sitaisoma neno. Nina uwezo wa kutamka neno na likawa kwenye maisha yangu.
Amina.
Sasa kama mimi naweza, mimi na wewe ni the same, si ndio?
Ndio.
Yaani wote tunaomwabudu Mungu ni wamoja.
Kabisa.
Ni wamoja. Ndio maana unakuta kuna point inafika, ukiomba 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 ukajazwa Roho Mtakatifu. Kuna yule Roho Mtakatifu anakuwa, ukianza kuomba, yaani unaanza ku speak in tongues, eh? Unanena kwa lugha. Ukinena kwa lugha na mwingine ukasikia ananena kwa lugha, kuna namna mnakuwa kama vile mnawasiliana. Yaani unachokiongea na yule akiwa anakiongea, mnakuwa mnaelewana kabisa. Sasa hiyo ni Roho. Trust me. Yaani muombe Roho Mtakatifu akujaze. Ukishajazwa na Roho Mtakatifu utaona mambo mengi. Amen, haleluya.
Amen.
Amen, haleluya. Mmenielewa? Wangapi hajaelewa? Umeelewa eh? Okay. Kitu kingine. Kitu kingine. Kitu kingine. Mruhusu Yesu akuchore kwenye nini? Ndio ameshakuchora, lakini kitu kingine inabidi umruhusu sasa. Yaani uwe na wewe sasa tayari kwamba umeshanichora kwenye kiganja. Sasa hivi na mimi nimeruhusu nichore. Mungu akiweka hapa maana yake atakuwa anakuona kila kitu. Kuna mtu unakuta kuna kazi ni za Mungu na kuna kazi ni za mwanadamu. Sasa wewe unafanya Ambacho Bwana akitamka, unaenda mahali hujaifikia point unasema tu hivi, siamini kama ni mimi au hiyo ishaikuta mimi tu. Ni wengi, si ndio? Yaani unashangaa sasa, tatoboa sidhani, lakini kwenye wale waliotoboa hata kama ni watatu naona kuwepo.
Amina.
Na si ajabu ukawa ndo wa kwanza kuibuka. Sasa let me tell you kwamba there is nothing too hard for the Lord. Halipo swala gumu. Wewe umeshajikatia tamaa, mimi nisielewi chochote, hata darasani mimi nimalize tu niende nikalime. Ukalime wapi? Mwambie Lord, hii miezi 2 nahitaji nikabadilishe, yaani nimfanye kila mtu ashangae. Ni yeye, ni yule kweli. Yaani lazima